Haleluya! Hao ni waimbaji wetu wa Makongoro. Hebu tena watupe kibao kingine, waunganishe kabla hawajaweza kupiga pumzi nyingine. Fundi mitambo, tupe kibao kingine.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake Bwana. Vaeni silaha zote zake Mungu, mpate kushinda hila zake mwovu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake Bwana. Vaeni silaha zote zake Mungu, mpate kushinda hila zake mwovu. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu, bali ni ufalme na mamlaka ya wakuu wa giza na ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu, bali ni ufalme na mamlaka wa giza na ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa ngao ya imani mtaweza kushinda hila za muovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, upanga wa Roho, neno la Mungu. Mkitwaa ngao ya imani mtaweza kushinda hila za muovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, upanga wa Roho, neno la Mungu. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu, bali ni ufalme na mamlaka ya wakuu wa giza na ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu, bali ni ufalme na mamlaka ya wakuu wa giza na ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu, bali ni ufalme na mamlaka ya wakuu wa giza na ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa ajili ya nyimbo hizo mbili ambazo tayari wanakwaya Makongoro wametupa, labda niseme kitu kimoja kwa wale ambao tumeshazoea zile melody za wahenga wetu waanzilishi wa kwaya, mnazijua, lakini hizi nyimbo mbili zimeweka katika melody ambayo kama tulivyoeleza wiki iliyopita kwamba tunaenda na wakati na tunaweza kubadilika wakati wowote. Tunapokutana Na enzi hizi za vijana katika mifumo yao, wanakwaya wa Makongoro wanaanza kufanya kama nilivyofanya, lakini bado wamo katika ule msimamo wa zile melodi zao za zamani za wazee miaka 60 na 70, bado wanazo na wataendelea kuwapa burudani katika mfumo huo wa zamani. Hii ilikuwa ni vionjo kwa ajili ya vijana na uimbaji wa kisasa ambao kwaya pia iko pamoja na ulimwengu wa kisasa, hawajaachwa nyuma. Basi pamoja na hayo, ningependa sasa baadaye kutakuwa na jambo jingine, lakini pia ni vizuri kama fundi mtambo utakuwa tayari kwa ajili ya kutupa vionjo vingine kimoja au viwili katika zile nyimbo za kule nyuma awali tulikoanzia sisi waanzilishi na wahenga wa kwaya hii ya Makongoro. Tafadhali mfundi mitambo, tunahitaji iwe hivyo. Tupe kazi.
Na mtu wa Mungu alipewa maagizo kwenda mjini Ninawi, Wamhuzunisha.
Hao ndio waimbaji wetu. Bwana Musa, unaonaje kazi yao?
Kazi ni njema kabisa.